Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na leo tunasogezeana issue hii ambayo ikimhusu mzazi wa moja kati ya superstar kutokea hapa 255, ambaye of course amekuwa ni moja kati ya nguzo kubwa sana kwa upande wake, ambaye of course kwenye hii safari ya miaka 15 ya transformation naweza nikasema kutoka kwenye hali ya chini kabisa mpaka right now kwenye utajiri mkubwa ambao yuko nao, lakini pia kutoka kwenye level ya chini ya kimuziki mpaka kufika right now kwenye level ya juu ya kimuziki, na si mwingine bali ni Diamond Platnumz, ambaye of course miaka 2009 ndipo ambapo alianza game yake serious na kuweza kuonekana kwa watu, na hii miaka 2009 alikuwa na miaka takriban 20, na of course kaingia kwenye game, na miaka 15 baadaye anapofikisha miaka 35 2024 hii bwana akaweza kufanikiwa pia kuweza kuingia kwenye tuzo kubwa kama vile za Grammy, kuweza kuomba tuzo za Grammy na vitu kama hivyo, MTV, lakini pia ameshachukua baadhi ya tuzo zingine nyingi nyingi ambazo of course zimekuwa zikiendelea kumuonesha namna gani ambavyo amekuwa ni mkubwa sana, na kiwanda cha muziki kinazidi kujivunia uwepo wake kwa sababu anaamini kwamba kutokana na ubunifu wake mkubwa ambao yuko nao, lakini pia usuperstar mkubwa ambao yuko nao, basi kuna advantage kubwa sana ambayo anazidi kuiongeza, ambayo of course inazidi kufanya industry kiujumla kuzidi ku be proud na yeye kwa namna moja ama nyingine, kuanzia kwenye full management ambayo yuko nayo, lakini pia namna ambavyo amekuwa akijipackage, akichukulia kazi ya usanii kama ni kazi ambayo imekuwa ni very serious. So pindi ambapo anakuja kwenye deals kuweza kuzifanya kupitia endorsement zake mbalimbali ambazo yuko nazo, basi obvious mezani wanakuwa wanazungumza kiprofessional zaidi na kufanya conversation zikapata kunyooka kwa asilimia kubwa sana. Mwisho wa siku hata maokoto ambayo anakuwa anapewa yanakuwa ni maokoto ya kutosha sana na msatisfy maisha yake na kumfanya aweze kuishi katika namna fulani ambayo inakuwa ni ya kinyamwezi sana. So si mwingine bali ni Diamond Platnumz ambaye of course ni mtoto wa Dangote, wengi wakimjua hivyo, lakini jina lake halisi akiitwa Sandra, ambaye of course amekuwa akipigania ndoto ya Diamond Platnumz kwa kipindi cha muda mrefu kwa kuweza kumzingatia kwamba ni mtu gani ambaye yuko naye kwenye mahusiano. Nje ya hapo pia ni kitu gani ambacho Diamond Platnumz anapenda kukifanya, chakula gani anakula na vitu kama hivyo. So vyote anahakikisha dhahiri shahiri mamake Diamond Platnumz vimekaa katika mstari, kwa sababu vinginevyo kama vikikaa vibaya vinaweza vikaharibu taswira nzima ya Diamond Platnumz ambayo amekuwa akicreate kwa kipindi cha muda mrefu au kuipigania kwa kipindi cha muda mrefu, na ikaweza kuharibika, na mwisho wa siku pia wakaweza kupishana na maokoto mengi sana ambayo amekuwa akiyatengeneza siku hadi siku. Lakini all in all bwana, jambo ambalo limeweza kuja kushtusha idadi kubwa ya watu na kuweza kuwafanya watu wengi bwana kuweza kushangazwa ni baada tu ya dada wa taifa, wengi wakimjua kwa jina la Mange Kimambi, ambaye of course amekuwa akitoa taarifa mbalimbali kuhusiana na macelebrity tofauti tofauti ambazo hizi of course zimebase katika mazingira ambayo ni ya negative kweli kweli, na of course zimekuwa zikichafua taswira kiujumla. So Mange Kimambi bwana ameweza kumwanika mamake na Diamond Platnumz hadharani kwa kuweza kuweka wazi siri hii ambayo iliweza kufichwa kwa kipindi cha muda mrefu. Kumbuka Diamond Platnumz yupo kwenye mahusiano na mwanadada ambaye anaitwa Zuchu, lakini amekuwa na wanawake wengine tofauti tofauti katika vipindi tofauti tofauti, kwa mfano Hamisa Mobetto, Tanasha Donna, Zari the Boss Lady, Wema Sepetu mpaka anapofika kwa Zuchu hivi sasa. Lakini all in all ni kwamba wote ambao ameweza kudate nao katika vipindi tofauti bwana, amekuja kurealize baadhi ya vitu na kuweza kuona Zuchu ni mtu sahihi sana kwa upande wake, kiasi cha kwamba mpaka kuweza kumpromise kwamba ataenda kumuoa hivi recently, na sandani kwamba 2025 basi inaweza ikafungwa ndoa kati ya Diamond Platnumz na Zuchu. Lakini at the end of the day tumekuja kuona kwamba mambo yamekuwa sintofahamu sana baada ya kuweka wazi kwamba ambaye amekuwa kile strict sana ndoa hii ziweze kukamilika na hawa wapenzi waendelee kugombana sana, basi ni mamake na Diamond Platnumz. Na hapa ndipo ambapo kapigwa na butwaa kwelikweli Diamond Platnumz baada ya kuweza kuona kumbe mtu wake wa karibu ndiye ambaye anasababisha pia yeye mwenyewe asiweze kutimiza ndoto zake kubwa ambazo amekuwa nazo na zimekuwa zikimsumbua kwa kipindi cha muda mrefu sana. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload your new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, sababu New Trending for better info.